Hello everybody, I go by name but Mabango, a boy from Rumonge, live to Ng'ambo, is born to Iteba. Yeah, leo katika kipindi chetu hichi pendwa ndani ya Chris TV, kwa mtu ambao unatufuatilia usisahau kusubscribe, like, comment na share. Yeah, tunakwenda na mada yenyewe sasa. Leo tuko kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha Love Story. Leo tukiwa na wapenzi wawili na ni nani na nani, kwa mtu ambao unatufuatilia, mimi nipo nao hapa. Na believe kwamba unanifuatilia mia mia, au sio? Ya, mzee mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko sawa?
Namshukuru Mungu.
Ya, kwa jina?
Kama kawaida naitwa Kamanda Mkuu 4G.
Oh, Kamanda Mkuu.
Yeah.
Kipindi chetu cha leo mimi na imani unakifahamu. Si ndio? Na naweza nikasema kwamba jisikieni uhuru ndani ya Chris TV.
Asante sana.
Hii ni TV ya nyumbani, TV yenye ina support watu wengi sana. Kwa tunaanza na wewe, unaweza ukajitambulisha ukatuelezea namna gani maisha ambayo ulipitia kwenye mahusiano kabla ya haujakutana na mwenza wako ilikuwa vipi?
Unajua story ya maisha ni ndefu sana. Na naweza nikasema labda unaweza ukasema story ya mapenzi.
Ya.
Mpaka mimi kufika kufahamiana na Bora nimepita kwenye mambo mengi sana. Unajua mambo kama hivyo, unaona unaweza kuwa unapendana na huyu mkaishi vizuri, nyuma mkaachana, unaenda ukapendana. Unajua tena ujana ndio hivyo, mtu alipita kwenye mambo mengi mpaka mimi kufika kukutana na mwenza wangu hapa Bora. Yaani mimi na Bora tumefahamiana 2019 ndio tumefahamiana mimi na Bora, na huo huo mwaka ndio tulianza kuishi na Bora kama mtu na mke wake. Yeah.
Na kitu ambacho ulichopenda kwa Bora kipindi unamfuatilia, unamfuata, kilikuwa ni kitu gani?
Tabia yake, muonekano wake alinivutia sana mpaka nikampenda kabisa, nikasema huyu ndo mwanamke sahihi kuishi na mimi kwenye maisha yangu.
Na mlikutanaje sasa?
Naweza nikasema ilikuwa ni show, sitosahau, ilikuwaga ni show ya MB Dogg Tourist Town Beach, ndo alikujaga pale. MB Dogg alikuwa na show, ikabidi niliendaga kwenye show, tulikuwa tuko mimi na Fabitozi na OG Mwira, tukafika pale kwenye beach pale Tourist Town Beach, tulikuwa tumekaa sehemu yetu, tuko watu watatu, walikuwa wana perform wasanii wa Rumonge wakina William wanani, tupo pale na Fabitozi tunakaa. Baadaye nikamuona Bora anakuja na dada mmoja hivi anaitwa Zamda, mtoto wa marehemu Konoko, wakawa wameingia hapo. Kama kawaida mimi nilikuwa nafahamiana na Zamda, tukasalimiana. Baadaye tukasema acha basi tupane company wote hapa, tukakaa sehemu moja, tukaanza kupiga story na tuna enjoy pale na show, na ndio naweza nikasema ndio ilikuwa mwanzo wa mimi kukutana na Bora.
Ya, ulipomtongoza, sijataka kuingia kindani zaidi. Ulipomtongoza uliambiwa maneno mangapi kuhusiana na Bora?
Ni kawaida watu wanasema mengi, yule mwanamke hakufai, chana naye, niliyasikia tu mengi, afu wenzangu wanaume nini, lakini nikayapotezea kwa sababu moyo wangu ndo ulikuwa umeona kama umefika nafasi sahihi. Nikayapotezea kabisa paka tukakutana na mwenzangu tukaongea na tukakubaliana kama kawaida.
Oh, wakati huo sasa unaambiwa sijui yule mwanamke hakufai, sijui mwanamke yupo hivi. Kipi ambacho labda ulifanya sana labda hadi kuonesha watu kwamba mimi liwalo na liwe mimi nipo tayari kwa huyu mwanamke?
Kwanza wakati nilikuwa nasikia hayo maneno, naweza nikahadisia kidogo. Wakati watu walikuwa wanasema hayo maneno, ilibidi kwanza nione kama naweza nikampotezea. Unasikia? Nikawa nampotezea, lakini akawa yuko Bennett na mimi. Ananikuta job kwenye natumika, lakini mimi nakuwa kama vile nampotezea potezea, nione huyu mtu alikuja kwangu anafata nini. Kwanza naweza nikasema, naweza nikashukuru, labda naweza nikasema Bora hakuna siku yenye Bora mimi aliniambiaga eti nipe hela. Hakuna siku kabisa eti Bora aliniombaga hela, maana tulipendana na Bora kama miezi 6 tu mpaka gisi tukawa pamoja. Hakuna siku aliniambiaga eti nipe hela nini. Ni mimi mwenyewe tu ndio nilikuwa najisikia tu, naona ndio na kamanda nipe hela fulani, nina shida fulani. Sikusikiaga, nisiseme uongo. Basi nikakuwa ninampotezea hivyo, lakini nikaona yeye yuko Bennett na mimi anakuja kunicheki, hawezi akalala bila kunitesti, mambo kama hivyo. Nikaona huyu mwanamke yupo pamoja na mimi.
Acha tu na mimi nimuoneshe moyo wangu kama ninampenda. Yeah, ndo mambo kama hivyo.
Ndio mkaanza kupendana, mapenzi mapenzi.
Ndo tukaanza kupendana, mapenzi mapenzi, mpaka tukafika kuishi pamoja.
Oh, na ni kipi ambacho labda kilikufanya labda mlipoanza kupendana, mkapendana na kupendana, ukamshawishi kuingia kwenye sanaa ya muziki, au ulimkuta ni msanii?
Hapana kabisa, hapana. Kwanza Bora ni mtu hakuwa anapenda mziki. Nisikudanganye tu, nisemeshe ukweli. Bora ni mtu apendagi mziki. Mimi ndio namlazimishaga kwa sababu nasikiaga kipaji chake. Nilikuwa namsikia tu gisi anaimba nyimbo za wengine wasanii, nasema huyu mtu anaweza ila mimi kweli tulianza kupendana na Bora. Mimi nimeshatoa nyimbo mbili. Nyimbo moja ilikuwa inaitwa Rudi, nyingine ilikuwa inaitwa Fire. Ikabidi nimshirikishe sana tufanye ngoma mimi na yeye. Akanambia mimi siwezi kuimba, siwezi kabisa. Nikamwambia mimi napenda tuimbe. Yaani tuliendaga studio kama mimi ndio namkaza. Ndio tukaendaga kutoa songi moja inaitwa Siendi Mbali Sababu Yako, ile tukaifanizia na video. Ndio ile wakati Fabitozi naye na Ara Vicente wanaachia nani anaigiza.
Naigiza.
Ya, zilikuwa tuliachaga zote siku moja. Ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza na muingiza Bora studio. Unaona? Yaani tulienda kurekodi ile nyimbo apendi. No, tukamlazimisha tu, tulikuwa na Ichibeka, tukamlazimisha akarekodi, na Mezia alikuwa pale, sitosahau kabisa. Akarekodi tu. Kwa kufanya video tena ndio ilikuwa shida. Kufanya video ilikuwa shida, ilibidi mpaka na magoti nilipiga na kumnunulia kitu kama vile cha kumsisa sana tufanye clip. Ya, sitosahau kabisa, nilimnunuaga kitenge cha franga 70,000 na kiatu cha franga 30,000 nikampa juu tufanye video. Akakubali. Ndio tukaanzia hapo, nikaanza kuona na yeye kama mtu anaanza kupenda muziki pole pole tu, mpaka naanza kuona anaanza kuandika naye nyimbo zake, ananisikilisha, unasikia hii? Sema hapa ndo penyewe. Tukienda studio kitu kama kawaida, na Bora tu ana kipaji, naweza nikasema tu ana kipaji. Ndio hivyo tena, nchi tuko hemo na mkoa wenyewe tunaishi pole pole, lakini ya
Naam. Na wewe na Bora Queen mna nyimbo ngapi za mahusiano yenu?
mimi na Bora tuna nyimbo tatu zenye tunaimba pamoja.
Nyimbo yako pendwa ni ya wapi?
Nyimbo yangu pendwa ya mimi na Bora ni nyimbo inaitwa I Love You.
I love you.
Naipendaga sana.
Oh, tupe basi mstari kama sekunde tu 5 ili watu waamini kwamba hao watu ambao wanapendana hapa na walipendana mpaka kufikia kwenye kuwa wasanii, na wanaamini kwamba ipo siku watakuja kuwa wasanii wakubwa, kwa sababu penye mapenzi yao walipowatolea na penye walipofikia kwenye muziki. Yaani ni safari ndefu ambayo waliopitia. Mimi na imani ipo siku mtafikia kwenye malengo yenu.
Ndio.
Nipe mstari tu kidogo, alafu tunaingia kwa dada hapa Bora Queen mwenyewe. Tukimaliza kwa Bora Queen, tufike tunakupa, kwa sababu wewe ndio muhusika wa haya mahusiano.
Ndio.
Wewe ndio nguzo ya kila kitu.
Kabisa.
Tupe mstari kidogo.
Katika ile nyimbo yetu ya I Love You kuna mstari mmoja nilipendaga juu niliuandikaga kwa umakini sana. Ule mstari unaimba hivi: tushapanda milima tukashuka mabonde, mimi nawe mile wataumwa presha. Penzi tulipe heshima, washa moto nyama choma, yani we mtoto noma, utaniua mama. Yani hiyo mstari napendaga sana.
Yeah, asante sana kamanda mkuu, au kipenda umuite 4G.
Yeah.
Basi acha nikupige tu kaswali ka haraka haraka. Ila sijui kama wife uko atamind. Lakini ni love story.
Ndio.
Naam. Nakurudisha nyuma kidogo.
Yeah.
Kipindi unamtongoza nani Bora Queen hapa, ulikuwa una mahusiano yote?
Nilikuwa kwenye mahusiano kabisa, nisiseme uongo.
Oh, basi mimi nilikuwa ni hilo tu.
Yeah. Nisiwe mnafiki, nilikuwa kwenye mahusiano.
Haya. Tatuambia mahusiano yalikuwa, mahusiano yako hadi kuyaacha ilikuwa ni vipi, si ndio?
Yeah, hamna noma, tutaongea tu kwa.
Naam. Tunashukuru sana. Dada, mambo?
Poa.
Sawa.
Sawa.
Kwa jina?
Naitwa Bora Queen.
Ukitaja Bora Queen unakuwa umetaja nini?
Kwa nimetaja tu jina.
Naam. Mimi na imani 4G alichokielezea hapa ni kitu ambacho kinaeleweka na wewe pia unakifahamu. Mimi na imani hakuna uongo.
Hakuna uongo kabisa.
Oh, wewe ni utani gani wako unapenda kwa mpenzi wako, kwa mume wako hapa?
Nini?
Utani gani ambao mume wako akufanyia wako unapenda?
Anapendaga tu kunipiga piga makofi kwenye makalio nikipita sasa tukiwa nyumbani.
Oh. Na ni tabia ipi ambayo 4G waga anafanya na kukera zaidi?
Ah. Kwenda kulewa.
Inanikera sana. Narudi nyumbani usiku.
Mimi nafikiri hizo ni changamoto za wasanii, hicho ni kitu cha kawaida sana. Ukishakuwa kwenye mahusiano na msanii inatakiwa kubaliane kila kitu. Mimi sioni kama hapo kuna ajabu. Kwa sababu wewe kipindi unampenda, ulikuwa unampenda analewa, ulikuwa halewi.
Alikuwa analewa lakini sio sana.
Lakini hivi ndo kazidisha.
Kawaida tu.
Sasa Bora Queen, kama mwenzako angekuwa ni chakula, angekuwa ni chakula gani?
Wali.
Kwa nini wali?
Wali unajua ni kitu ambacho watu wengi wanakipenda. Wali na nyama.
Wali na nyama. Yaani nyama huyu angekuwa wali, wewe ukawa nyama. Naam, asante sana. Mimi naweza nikakupa maiki kidogo, nikakupa uhuru na wewe pia uongee historia ya kabla hujakutana na 4G, ulikuwa unatamani kukutana na mwanaume wa namna gani?
Kabla sijakutana na yeye, nilikuwa natamani kukutana na mwanaume kama yeye. Kwa jinsi amenishika mpaka sasa jinsi nilipofikia.
Na mwanaume wako upo wa nyuma ya 4G alikuwa ni mwanaume kabla design, yani mpaka kusema kwamba acha mimi niachane na huyu nishikane na huyu hapo, kwa sababu hata kabla hajakutana na wewe 4G amezungumza kwamba alikuwa na mahusiano mengine, hawezi kuwa muongo. Na naamini kwamba wewe hata wewe pia ulikuwa sio single.
Mimi wakati nimekutana na yeye, mwanaume ambaye nilikuwa napenda naye nilikuwa nishaachana naye. Sababu alikuwa na tabia fulani hivi moja basi sitaki. Anapenda kupigana sana. Akikuta nafasi anakupiga. Yaani ukifanya kosa kidogo anakupiga.
Mimi naona ulikuwa unapendana na Zinduka.
Zinduka.
Mpiga ngumi. Huyo mwanaume ambaye kila kitu ambacho kinatokea wewe anakupiga. Wewe ulikuwa ushapanga kumwacha au ilitokea tukasema acha tu mimi niachane naye bana, hivi nimeshashikana na mtu ambaye naona vile huyu mimi na yeye akili zinaendana, acha niachane naye, kwa sababu alikuwa ni bondia, wewe ulikuwa sio mwanaume.
Kwa nishaachana naye kwa sababu hapo hicho kipindi hicho nilikuwa naishi kwa Zamda. Maana kwa Zamda mama yake ni bibi yangu. Sasa bibi yangu akaniambia, sasa unamng'ang'ania mwanaume gani anakupiga piga kila siku? Nikasikia ushauri wa bibi yangu kana tu niachane naye kama hivyo. Na hapo nilikuwa nishachana naye kile ananifuata. Na nikimwambia sitaki nataka tuachane ananipiga.
Mimi naweza nikasema pole sana. Na kati ya wewe na 4G yupi ambaye anakula sana?
Fuji.
Bwana 4G hichi kitu ni cha ukweli. Wewe hapo una mic, wewe una uhuru wa kuongea chochote.
Ndio.
Kati ya wewe na Bora wapi ambaye anapenda kula sana?
Aisee, mimi kula bana napenda sana, nisiwe mnafiki tu. Mimi nakulaga kabisa. Maana bora ni mtu mwenye anaweza akala mchana lakini usiku akalala tu. Ila mimi siwezi kabisa kwanza, yani kulala njaa siwezi mzee.
Ya, wanawake ni kama wajeshi, hicho kitu tunakijua.
Ndio hiyo.
Tuliambiwa kwamba mwanamke anaweza kukaa wiki nzima bila kula.
Yeah, you know.
Sisi ni siku tatu. Kwa hiyo wanaume anatakiwa tule.
Akilala njaa usiku mzima akigeuka. Akigeuka.
Oh. Sasa Bora Queen, kama nilivyomuuliza huyu, ni nyimbo ipi ambayo anaipenda kwa nyimbo ambazo mlizoimba? Kasema kwamba ni nyimbo inaitwa aje?
I love you.
I love you. Wewe unapenda nyimbo gani tofauti na hiyo I love
Mimi pana nyumba yenyewe tuko pamoja na yeye ama niko mwenyewe?
you?
Yaani ya sisi yote. Aniyo hiyo I love you.
Hiyo I love you. Wewe unapenda mstari upi?
Mimi napenda tu mistari yangu yote tu yenye niliimba pale.
Oh. Ili swali ni la mmoja kwa mmoja. Imefikia mmefungwa ndani. Upo wewe, mama yako na 4G, si ndio? Alafu anakuambia hivi, nyumba, yani nyumba ipo naungua, si ndio? Yupo 4G, yupo mama yako na wewe uko humo ndani. Alafu wewe ndo una ufunguo wa kufungua ili utoke nje. Lakini wewe wakati utakapotoka nje, si ndio? Lazima watu wawili wabaki humo ndani wanaungua. Nani ambao unaweza ukamtoa? Mpo nyie watu watatu.
Yaani mimi nikitoka nje,
Ukitoka nje panabaki wawili wanaungua. Yaani si mpo watatu. Nani ambao unaweza ukamuokoa kati ya wewe, 4G na mama yako?
wakiniambia nende nikaokoe kati ya wawili.
Yaani nyote mpo ndani. Pamefungwa ndani, si ndio? Alafu wewe ndo ambao unafunguo.
Lakini hiyo funguo mtu mmoja ndo atafungua aresiri kutoka, wawili lazima wabaki ndani wanaungua. Wote utamuokoa nani? Na wewe upo wemo hapo, natakiwa patoke mmoja mnyie watu watatu. Panatoka nani huko?
Mimi hapo nitasema mwokoe mama yangu.
Kwa nini mama?
Unajua mama we. Kila mtu nikizana anajua thamani ya mama. Thamani ya mama ni kubwa sana. Mama yake okolewa, hata sisi tukibaki tukifa hakuna shida.
4G, mimi nadhani swali umelielewa.
Naam. Yeah.
Swali linabadilishwa sasa. Ndani pako bilioni 5 za madola. Yupo Bora, si ndio? Na mama yako. Alafu wewe upo nje, si ndio? Nyumba inaungua. Wanakuambia humo ndani inatakiwa utoe kitu kimoja kati ya mama, Bora na hizo bilioni 5 za madola. Wewe unachukua nini haraka haraka?
Da, mimi kwa haraka haraka na nisiende mbali sana, mimi naweza nikaenda kumuokoa mke wangu. Yeah.
Kwa sababu kwa nini sio dola na kwa nini sio mama?
Nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki mzee, mke kwanza anauma. Ujue hicho kitu. Mke ni mtu anauma. Tunaachaga wazazi wetu wana mahela, wana manini, lakini tunakwenda kuishi sawa kama mke na mume.
Tunaenda kuishi mbali na wamama.
Mbali nao. Kwa sababu gani? Mapenzi ndo kitu cha kwanza duniani, pesa zinafuata. Sawa, mapenzi mbele, pesa nyuma. Na mama ni mama, ameshanizaa, siwezi nikakubali mke wangu aungue mle eti ninaenda kumuokoa mama. Mama ashatuzaa, acha kwanza nianze kuokoa mke wangu kwanza, na pesa tutazitafuta na tutapata.
Lakini mama utomtafuta, ukumbuke hicho kitu.
Hamna noma. Hamna noma, lakini mapenzi ndio hivyo mzee. Haujasikiaga mtu anajiua juu ya mapenzi?
Ya, kila mtu anakuwa na maamuzi yake sahihi kwenye maisha.
Mimi kwenye nafsi yangu na moyo wangu, na nisiwe mnafiki, nasemesha mbele hapa na watu wananifuata na wanasikia. Mimi naanza kumuokoa mke wangu. Yeah.
Naam, 4G, una ndoto gani na mke wako labda? Unatamani muishigi maisha ya namna gani?
Da. Aise, mimi napenda niishi na mke wangu maisha mazuri sana. Maisha yani tusiwe na shida ya kitu. Kwanza napenda tutembelee gari, tuwe na nyumba kali, unasikia?
Inshallah.
Yani tuishi tu maisha mazuri na familia yangu ya.
Na unawapa ushauri gani watu ambao hawajaoa? Utamu wa ndoa upo vipi?
Hauwezi ukamlazimisha mtu kuingia kwenye ndoa aiza aoe. Maana kila mtu na moyo wake. Kuna watu wanashafikisha hata miaka 50 hajaoaga wala hajazaaga. Unaona? Ni kila mtu tu na gisi alivyojisikia. Kuna wengi tu unaona wanadanga sana, wanafanya nini kuoa aowi. Maana yake yani ukimletea habari za kuoa hawezi. Huyo hawezi ukamlazimisha ingia kwenye ndoa. Mwenyewe anapenda kuingia kwenye ndoa, karibu na ndoa tu. Kitu tu naweza nikawafunza watu kwenye ndoa, kitu cha kwanza ni msamaha tu. Njoo mtaweza mkaishi milele. Isiwe wewe juu ni mwanaume umemkosea mke wako, siwezi nikamwomba msamaha bwana, mimi mwanaume bwana. Na yeye mwanamke akakukosea, mimi siwezi nikaomba msamaha. Ila tu kwenye ndoa naonaga kitu cha kwanza ni msamaha tu. Ukiona nimekosea, maana tunakosea sana kwenye ndoa. Msamaha tu njo unajenga ndoa, mtaishi vizuri kama mtakuwa watu wa kujielewa kwa hiyo hali. Kukoseana ni sana kabisa kwenye ndoa. Yeah, ila msamaha ni wa mbele kabisa kwenye ndoa na ndo muhimu kwenye ndoa kabisa.
Oh, naam. Asante sana kwa kujieleza, na tulimpa muda mdogo sana dada Bora, lakini mimi na imani dada Bora kama tukimuuliza mambo mengi anaweza akatujibu, kwa sababu mimi nikiangalia ni watu ambao mnaendana, we na kamanda mkuu, yani nazungumzia Bora na kamanda mkuu mnaendana.
Yeah. Ndio.
Na dada Bora, ni mapenzi ya namna gani ambayo unampenda kamanda mkuu?
Mimi nampenda mapenzi makubwa sana tu.
Mapenzi makubwa sana ndio unampenda kamanda mkuu. Mfano kamanda mkuu, ukisikia kamanda mkuu ni msanii kabisa. Wasanii kawaida yao ni kuchiti, si ndio? Umesikia kamanda mkuu amekuchiti na mdogo wako au rafiki yako wa karibu, kipi ambacho unaweza kumfanya kamanda mkuu?
Hakuna. Maana wewe yote vishawahi kutokea tu.
Hakuna cha unaweza kumfanya. Ya, kwa sababu ni kwa sababu unampenda sana. Unaona
Penda na pia tushazaa
una watoto wangapi?
watu watatu.
Mtoto wako pendwa ni mtoto gani?
Mtoto anaitwa Faisal.
Sasa
Mdogo tu, ana miaka kama mwaka mmoja na nusu.
wa mwisho. Oh, kwa nini asiwe wa kwanza?
Yaani yule nampenda tu sana. Kwanza wa kwanza ni mguruguru, asikii kila chenye nitaambia basi anaoga ananikera.
Mwanamke ni mwanaume?
Mwanaume
Wa pili jina nao ni mwanamke ni mwanaume?
mke.
Oh, mimi nafikiri watoto wanaume asili yao tunakuwa guruguru sana. Sio kama kuna jipi. Hata huyu Faisal ni jua ngaliki mdogo.
Mpole sana.
Ni mpole. Kapata upole wa nani kati ya mama na baba?
Mama yake.
Upoji kweli? Eh?
Mimi ni mpole sana pia.
Mimi naamini kwamba 4G ndo anaweza akawa mpole kuliko wewe.
Ake, lakini kusema kweli Foji ni mpole sana.
Anakuzidi wewe upole. Umpendea upole wako. Oh. Hakuna kingine umempendea tofauti na
Na heshima tu. Ana heshima sana, ana upendo.
oh. Unawapa ushauri gani wa wanawake ambao walikuambia kwamba wewe na 4G hamuendani, wewe na 4G, 4G sio size yako, 4G hawezi kukupa chochote na mpaka sasa upo naye? Wale wanawake ambao au hata wanaume ambao walikuwa wanakukashfu wanakashfu penzi lenu, unawapa ushauri gani?
Mimi nawapa ushauri tu waache tu kusema kitu kama hicho. Maana mimi na Foji hatuwezi kuachana kiukweli. Inatokeaga maana Mungu ndo anapanga kila kitu. Lakini katika nafsi zetu hatuoni kama tunaweza kuachana, maana tunapendana, pia tushazoeana, eh? Maana unaweza kumwacha mwanaume ambaye ushamzoea, ukienda kwa mwingine. Kweli.
Da. Kitu gani ambacho kipindi unaanza na 4G mahusiano yako uliambiwa na rafiki yako kikakuboa sana? Mimi nahitaji ukizungumze hapa, lakini usimtaji nani alikiongea. Yaani rafiki yako alikwambia kikakuuma sana.
Nimtaje rafiki yangu.
Ah, usimtaje. Ukitaka kumtaja ni wewe. Ila mimi ya kwa sababu hapa tupo kwenye TV online inatuangalia, si ndio? Inatuangalia na hata kama inatuangalia kila mtu anaongea chenye kipo, ni TV online.
Yeah.
Taja hicho kitu, yani kama mtu ambaye yupo mpaka sasa, yule mtu ambaye alikwambia kitu kikakuboa na imani kama atafuatilia hichi kipindi atajijua, sio mpaka tumtaje. Ni kitu gani?
Kama Foji anapenda wanawake.
4G, wewe hujawahi kuambiwa kama bora anapenda wanaume?
Hapana.
Oh, mimi nafikiri mtihani mzito na kuogopa kwenye wanaume tu.
Mimi sijawahi.
Tunaambiwa kwamba wanaume si ni wa malaya, wanaume tuko hivi, lakini mwanamke kama ukiwa na moyo wa subra unadumu.
Kweli.
Mimi ningependa kwamba kuwashukuru sana nyie wapenda nao, ni watu ambao mnajiamini, watu ambao mnaonesha kila kitu mbele ya TV kwamba nyinyi mnapendana na mshapitia mambo mengi, mlikutana na mengi na mengi na mengi na mengi. 4G,
Na.
ushawahi kukaa chini ukaimba nyimbo kuhusiana na usingo, yani maisha ya kisingo, kuyasapoti maisha ya kisingo?
Ni kolabo nilishirikishwa na kijana mmoja anaitwa Jay Kisi, inaitwa Tuko Single. Yeah.
Na kwa nini uliifanya wakati upo kwenye mahusiano?
So unajua tena msanii ni kioo cha jamii. Unaweza ukaimba wimbo wa kuteswa na mapenzi na isiyo kwako una mapenzi mazuri, lakini kuna mtu mwenyewe anateswa kwenye mapenzi, akisikia ule nyimbo utamfariji. Na ndio maana huyo kijana alipoandika hiyo song yake akaambia, bwana, hii mimi nina song inaitwa Tupo Single, napenda tupite na wewe. Tukaongea biashara, kanipa changu, mimi nikaenda kuweka verse. Nishampenda Amina, nikampenda, unaikumbuka?
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah, nimefika naikumbuka.
Unaikumbuka
So, Bora Queen, mshaka kwenda kupima ukimwi na kamanda mkuu?
Tushawahi.
Mara ngapi?
sana.
Sana tu, maana nikienda kuvaccine huwaga ananishindikiza na ndio huwaga tunapima pale.
Anapima nyote. Au anapima mama mjamzito?
Tunapima mkienda naye ndio maana hizi siku ukienda kuvaccine kama uko na mwanaume wako anakurudisha.
Oh, unaiambia nini Chris TV kamanda mkuu?
Chris TV nawaambia tu Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, mzidi kufanya vipindi mbalimbali. Erega mjini kuna watu wana maisha magumu bro. Na TV ndo kioo cha jamii. Kuna watu wanaishi maisha mabovu, kuna watu wenye wapo kwenye ndoa wapo sawa, mnawatafuta. Najua sisi nyinyi watoto wa mjini mnaotumika kwenye Chris TV, mnajua maisha fulani fulani za watu.
Kuna kipindi chako kimoja hivi ulimfuataga mwingine dada yuko na mtoto mlemavu, nilikifuatiliaga nikakipenda. Yale ndio mambo yenye muwe mnayafanya. Kuna watu wanateseka, wanashindwa, wataonekana aje kwa jamii ili wasaidie. Chris TV ninaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia nguvu na juhudi ya kwenda mnafanya vipindi kwa kila watu mbalimbali. Na hiki kipindi cha Love Story kiendelee sana. Ni kipindi kizuri tena ni kipindi pendwa kwangu mimi haswa. Ni kipindi pendwa sana. Maana hauwezi mkaachia kipindi cha Love Story mimi nikose kufuatilia mwanzo mwisho, na comment zangu nikizani wanazionaga.
Wakati unajua mimi na imani kwamba kipindi chako pendwa ndani ya Chris TV ni Love Story.
Yeah.
Au ushateswa sana huko zamani?
Yeah. Hapana, inakuwa napendaga kusikia story za watu wengi kwenye mapenzi walipitia aje na mimi kisi nilipitia kwenye mapenzi. Kiufupi ndio hivyo, big up sana, Mungu awasaidie na mzidi kutusupport na sisi wasanii kama kawaida.
Yeah, tunafunga sasa kipindi chetu.
Yeah.
Bora Queen, tunakuomba utupe inatoka mistari ile. Utupe mistari tu, mstari mmoja ambao unaupenda kwenye muziki yako yote.
Jamani. Hapo kweli kujiandaa kuimba kweli.
Hauna vocal.
Bora anaumwa hizi siku zote alikuwa kikoo kinamtesa sana.
Bora anaumwa.
Yeah.
Yeah, mimi na imani kila mtu anamfahamu Bora Queen ni nani, anamfahamu Kamanda Mkuu ni nani. Yeah, hii ni Chris TV ambayo unayoifuatilia wewe mpenzi mtazamaji, na leo tupo na wasanii wetu kutoka Rumonge na ni big couple. Hakuna couple ambayo ipo Rumonge ambayo watu wanaifuatilia zaidi kama hii couple ya Kamanda Mkuu na Bora Queen. Ni wasanii kutokea pande za Rumonge. Huyu ana akaunti yake, ukiandika Kamanda Mkuu inapatikana YouTube. Huyu ukiandika Bora Queen inapatikana YouTube. So wewe mpenzi mtazamaji ambao unayotutazama na unayetufuatilia na unayetusikia, mimi hapa ni Mwili Mdogo Sound ya Bufa, au sio? Ikiwa ndani ya Chris TV, na tuseme kwamba enjoy.